Europe is lost. So they also want us to be lost. But in order to fight, we must be patriotic. If we are parasitic in mind, a mind of a parasite, there's no way you can fight.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni amekataa kutia saini mswada wenye utata dhidi ya mashoga ambao umezungumzia adhabu ya kifo katika baadhi ya kesi na kutaka kuwa ni vyema mswada huo ukafanyiwa marekebisho. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, uamuzi wa Museveni ulitangazwa Alhamisi jioni baada ya kikao cha wabunge wa chama chake tawala ambao karibu wote waliunga mkono kuidhinishwa na wabunge mwezi uliopita. Taarifa zimeongeza kusema kwamba wabunge hao wamekubaliana kurejesha bungeni ili ufanyiwe marekebisho. Kwa mujibu wa video iliyorushwa na televisheni ya taifa ya UBC, Museveni anaonekana akipinga ushoga akiwa katika mji mkuu wa Kampala, akisema kwamba Ulaya imepotea, wanataka sisi tupotee pia. Museveni pia aliwasifu wabunge kwa kupitisha mswada huo ambao umezua ukosoaji mkubwa wa jamii ya kimataifa.
Now I want to congratulate the honorable members of parliament on your stand on the Ebitingwa. That's what the Banyankole call what they call homosexuals. Congratulations. I congratulate you for that strong stand. It is good that you rejected the pressure from the imperialists. And this is what I told them. Whenever they come to me, I say, you please shut up. I congratulate you for making this very strong stand. And I congratulate all the other Ugandans, the bishops, the other religious people, and the citizens. Europe is lost. So they also want us to be lost. But in order to fight, we must be patriotic. If we are parasitic in mind, a mind of a parasite, there's no way you can fight. That's how you become a prostitute. Because you fear sacrifice, you fear difficulties. Somebody says, I will give you money if you become a prostitute. Those who like easy life end up as prostitutes. And that's what they want us to be. They want us to be, they want Africa to be prostitutes. Do what we don't believe in because we want money. So I told Anita Among, Anita Among, you tell, and I've come now to tell you here. Anita Among, you tell those people that we can fight, but we must be patriots.